Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna watu hutuhusia dua wakati kama hunu, sehemu kama hili na mkusanyiko kama huu. Kuna wenye matatizo, kuna wenye dhiki, kuna wenye maradhi, kuna wenye shida, kuna wenye madeni, kuna wenye madhambi. Maana mara nyingi watu hawaombi madhambi. Madhambi imekuwa kama si shida, si tatizo, si janga. Na Sayyidina Ali kitambo radhiallahu anhu alituambia maneno, akatuambia la yarjuwanna al-abdu illa rabbuh wala yakhafanna illa dhambuh. Mja aishi maisha yake na hali hizi mbili, hakuna tegemeo lako ila ni Mungu, na upategemeapo wapategemea kwa ajili ya Mungu, la si Mungu hakuna pa kufaa kutegemewa. La maljaa wala manja minka illa ilaik. Wala yakhafanna, hakuna kitu twastahiki sisi kukiogopa illa dhambu, ni dhambi peke yake basi, kingine chochote hakifai kuogopewa. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufutie dhambi zetu, atustirie aibu zetu, atutatulie matatizo yetu, atukidhie haja zetu, atusahilishie kulipa madeni yetu. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezogombana na kuteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wasikilizane na wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Siku ya Ijumaa darasa letu ni kuhusiana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tulizichagua hadithi zilioko katika kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawi. Imam Nawawi ana vitabu vingi vya hadithi, Al-Adhkar, ana Riyadhu Salihin, lakini kuna kitabu akakitunga akakiita Al-Arba'in, kikaitwa Al-Arba'in An-Nawawi. Na 40 ina siri, ina fungamano kubwa na sisi wanadamu. Mwanadamu hukata 40 ya kifo, lakini ye mwenyewe kuumbwa kwake aliumbwa 40 40 40. Yaani wewe ni wafaa kuitwa 40 40 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yujma'u ahadukum fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma 40 yawman alaqatan mudghatan thumma 40 yawman alaqatan. Siku 40 ni spams tu, manii tu yamekaa. Huandaliwa ule mwanamke aweze na environment ya kuweza kupokea baada ya yani maji yabadilike yawe ni pande la damu siku 40. Baadaye siku 40 pande la nyama, 40 40 40. Unabudi wewe na 40. Sasa hii 40 ina siri. Nabii Allah Musa alikwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu 30 yawman. Mwenyezi Mungu akasema fa atmamnaha bi'ashrin, tukatimiza tena 10. Ikatimia mikati ya Nabii Allah Musa kuzungumza na Mwenyezi Mungu 40 yauma, siku 40. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mwenye kuswali nyuma ya imamu akapata takbiratul ihrami kwa muda wa siku 40, yani imamu akisema Allahu Akbar na wewe ukasema Allahu Akbar 40 days continuously, siku 40 mfululizo, kutiba lahu baraatani, mambo mawili hayamfikii: baraatun minan nari, haingii motoni, wa baraatun minan nifaqi, hawi mnafiki kwa Mungu. Kwa Mungu manake kuna mnafiki kwa Mungu, kuna mnafiki kwa Waswahili. Wengi mashallah si wanafiki kwa Waswahili, lakini kwa Mungu wanafiki. Manake mnafiki ukiwa kwenye chama fulani ukitoka uambia mnafiki ule msaliti. Chama chako msaliti, kwani uliambiwa na Mungu niwe kwenye chama hicho? Kule kuwa kwenye niko kwenye chama chako ni usaliti. Lakini kuna unafiki wa Kiswahili, huu si uogope, wewe ogopa kuwa mnafiki kwa Mungu. Kuwa mnafiki vile alivyoeleza Mwenyezi Mungu, innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Hii ndo hatari wale waliowataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Ha? Kwa nini wewe ulikuwa kule? Ah, inna nahnu mustahzi'un, toto tu. Allahu yastahzi'u bihim, la ilaha illa Allah. Hakuna hatari kama kuona wewe mdanganya mtu, kumbe wewe wadanganywa wewe. Wewe waona mdanganya mtu, kumbe wewe wadanganywa wewe. Hii ni kitu kibaya sana. Yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum nasullaha fa ansahum anfusahum la ilaha haulai mudhabdhabina baina dhalika la ilaha haulai wa la ilaha haulai, huku hawako huku hawako. Subhanallah, mudhabdhab. Unafiki ndo mbaya. Kwa hiyo katika hadithi hizi za 40 Nawawi tumefika hadithi ya athani wal ishruna, hadithi ya 22. Hadithi ya 22 imepewa unwani at-tariqu ila aljanna, njia ya kwenda peponi. Hivi yani wameita njia ya kwenda peponi. Na kwa nini wasiseme at-tariqu ila Allah, waseme at-tariqu ila aljanna? Kwani pepo na Mungu muhimu, na yawezekana mtu apate pepo bila kuwa hakumpata Mungu? Kwani hatia watu peponi ni nani? Allah. Hii yote sisi twajua kwamba atia watu peponi. Yule mtu amwambia wewe huingii peponi, wewe ukimuuliza wewe utaingia wewe au utaingizwa? Sasa wewe mwenyewe huingii, utaingizwa. Yaani kutoa watu. Wajua mtu humtoa mtu mahala akiwa yeye mwenyewe amefanya nini? Ameingia yeye mwenyewe. Mimi nikiingia siku wewe pia huingii, utaingizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, innakum lan tadkhuluna aljannata biamalikum, nyinyi hamutoingia peponi kwa kuwa mmeswali sana, mumefunga sana, mumesomesha sana. Walakin birahmatillah. Maana hadithi mtaingia kwa rehma. Maswahaba akamuuliza, hata anta ya Rasulullah, wala anta, hata wewe? Akasema illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, Mungu akinirehemu na mimi, hata mimi mpaka Mungu anifinike na rehema zake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea hadithi kwamba abid min bani Israil, muabudu, yani mshika ibada sana katika Banu Israil, aliwa i'tazala nas, aliepukana na watu. Wajua hapa duniani Hapa duniani furaha katika mambo mawili ni kuwa na afya na kuepukana na balaa za watu. Basi hii ndio furaha. Uwe na afya, hauna balaa na mtu, wewe umetoboa. Mingine yote usisikie. Lao ukawa una majumba kila aina, lakini una sukari, una pressure, una miskini, kazi ya bure. Na haya hayapatikani hapa paka hoko na hoko hatupataki. Sasa huyu bwana aliona mimi kuabudu kufanya ibada na watu itazal, akaenda kaka kwenye kisiwa peke yake ili afanye ibada tu. Mwenyezi Mungu akammezea mti matunda apate kula. Mja wangu huyu amekuja hata kishughuli nyingine ni kuniabudu mimi tu, matunda kawa yuala. Akamwabudu Mungu miaka 1000 yeye ibada tu. Taqataa fil ibadati iraba, amekatika kwenye ibada vipande vipande. Yani yeye kama alivyosema Mwenyezi Mungu, watabattal ilaihi tabtila, katika kwake yeye ukatike. Si kuna watu wamekatikia wako kwenye siasa tu, wao saa zote ni siasa. Na kuna watu wakatikia kwenye ibada tu, saa zote ni ibada. Oh, ule afanye kazi, mbona ule afanya siasa saa zote nini ule habudu? Ukishika ibada sana ushangawa, ukishika dunia sana hakuna kushangawa. Ule mipira saa zote, siku zote umeona mipirani siku zote, mara timu, mara uko kwenye kikombe hichi, mara kikombe, hapumzika lini ule? Yahi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio haitakiwi tena kupumzika. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi. Hey, patiliza, hakuna kusimama, non stop. Inni dhahibun ila rabbi. Sasa huyu bwana akafanya ibada miaka 1000. Alipokufa Mwenyezi Mungu akamwambia, abdi labbaika ya Rabb, ingia peponi kwa rehema zangu. Ambia Mungu, rehema zako miaka 1000 mimi hufanya ibada, ibada nilozifanya, nitaingia kwa ibada zangu. Nimefanya, nataka nionekane kile kilofanya, au sio? Nataka nijue natija yake. Oh. Kwa hiyo nataka kuingia kwa ibada zako. Mwenyezi Mungu anambia malaika, malaika muhesabieni neema ya jito. Aliwahi kutekeleza shukrani yake? Alishukuru kisawasawa neema ya jito? Akihesabiwa tu neema ya jito, asema la tosha ya Rabbi, bali kwa nitaingia kwa rehema yako. Ikiwa jito mimi niketizie huabudu, hoyo uko kwenye kisiwa, haoni mwanamke, haoni TV, hana kusengenya na yeye, na bado neema ya jito hakutekeleza shukurani yake kisawasawa. Mungu amwambia haya, umeshindwa sasa. Mwambia basi ya Rabb. Unajua kuna mambo mengi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana yuateka sana. Yuateka manake hajawahi kuonekana akiteka namna hiyo. Maswahaba akamwambia alhakallahu sinnaka ya Rasulullah, yani Mungu azidi kufurahisha kuona leo una furaha. Mimma tadhak, hebu niambie jambo gani likutekeshalo, tuambie na sisi tujue. Akasema nateka mja na Mwenyezi Mungu wanavofanya debate. Ha? Yani Mwenyezi Mungu yuacheka na mja, mja atakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahesabiwe, wewe ulifanya kitu fulani, wewe ukafanya kitu fulani, wewe ulifanya aoneshwe yale madhambi madogo madogo aliyoyafanya. Mungu amwambie, lakini tumekusamehe, lakini na hili tulikusamehe, na hili kusamehe, na hili tumekusamehe, handa zako peponi. Yule mja amwambie, ya Rabbi, lakini ujue na mimi nilivuta bangi sana. Yeye umkumbusha Mungu sasa, akaona siku nimsamehe msamaha. Sasa aona ile stage alosamehewa bado ni ndogo, nitaka niingie peponi kwenye 5 star. Ya Rabbi, nilivuta na bangi, nilikula na, yani humkumbusha Mungu Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwanadamu wewe ushasamehewa, ingia peponi. Aona leo ni siku ya ofa, Mungu amenipa mimi ofa. Ngoja, si Mungu haya mabaya amenisamehe, kuna mengine mbona hakunitajia, nitaka nisamehe ili ni upgrade, niende kwenye, ilikuwa ni 13 Pro Max, niende kwenye 15 Pro Max. Ma arhama rabbuna, wallahi Mungu wetu anasikitiko sana wallahi.
Lakini saa ingine mja hutaka yeye mwenyewe kuangamia kwa Mungu. Sasa hii hadithi imeitwa at-tariqu ila aljanna. Lengo la sisi wanadamu si kwenda tuingie peponi, la. Lengo sisi twende tukaingie katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio lengo, tupate radhi. Ndio ukaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambiaje, waridhwanu minallahi akbar. Hakuna kitu zaidi ya radhi za Mwenyezi Mungu. Na ndio watu watakapoingia peponi, Mungu atujalie tuwe katika hao, sisi na vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauliza, hal radhitum, mumsharidhia? Sasa ingine wewe waweza kuja wageni kwako ukaonesha hapa ndo chumbani, hapa sijui ni mahala gani, hii ya friji ili ukitaka maji moto hapa, ukitaka maji baridi hapa, ukitaka kisha mko sawa. Sasa Mungu tushaingia peponi inshallah. Mungu atujalie wale wa mwanzo mwanzo kuingia peponi. Mungu atauliza sasa, hal radhitum, mumeridhia? Tutajibu ya Rabbi, wa ma lana la nardha, kwa nini tusiridhia? Angalia, umetuhalalishia hichi, umetuhalalishia hichi, umetuhalalishia hichi. Huri laini hawa, wewe una huri laini 70 baba, 70 hao ni ofa tu. Bado sasa wale wa ibada, wale ukifanya jambo fulani utapewa huri laini mbali. Wewe ukiingia peponi una barua ya kutukua huri laini 70. Sikia mzee Hamid, 70. Yani wale ukusindikiza, wale utakuwa nao nyumbani huna budi nao. Hawa 70 utake usitake mbako. Sasa kuna wale kupewa sasa kwamba wewe kwenye klasi gani utapewa wangapi, uko kwenye klasi gani utapewa ngapi, hayo mambo tofauti. Kwa nini ya Rabbi tusiridhie? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie, si wapi lilo kubwa zaidi kushinda hayo muyaonayo? Tutashangaa, yani basi starehe zote hizi. Mwenyezi Mungu aisifu pepo asema kutufuha dania, matunda ya peponi. Yani wewe ukilikaa ukiangalia lembe, saa hizi lembe tamu, lile embe laja lenyewe, ukalishika halijaiva vizuri, la rudi. Yani na kile kitagi cha kutufuha dania, matunda yake ni yenye kujiletayo wenyewe, yenye kukurubia. Ukitamani maziwa, waiona glasi, wagusa mahala maziwa, wagusa mahala asali. Yani hakuna ti hey, lete asali. Wewe we tamani tu hii hapa, hata kuna ya salam. Wataka kwenda kumtembelea mtu, wamuona hapo hapo, bosi nataka kuja na yeye kule, ikiwa ni time hataki. Kila kama wewe sasa hivi kama una simu, kama hutaki mtu akupigie ufanya nini? Ah? Kama wataka saa hizi hutaki kupokea simu utafanya nini? Utaizima, si ndio? Sasa na kule ukitia nia, mimi leo sitaki kusumbuliwa bwana, nitaka mwenyewe nikate na horleni, hichi kimenishika huku, huu umenishika vidole, huu umenishika huku. Automatic wa block network zote. Kila kuangalia wataka kuja hakuoni. Ya salam. Si hivi sasa wewe ukaeka flight mode, hata akaambiwa mke wako mpigie hela bwana, pengine wewe simu yako hawezi kukublock. Si masala mmekublock, masala simu iko kwenye flight mode, hakuna network, network haiko kwenye simu. Hata wao Safaricom wakitaka kunipigia hawanipati, si ndio? Basi na kule namna hiyo, lakini bora zaidi kushinda huku mpaka waingie kwa simu. Kule wewe ukitia nia tu, mimi leo sitaki yoyote, sitaki mambo kutembelewa tembelewa leo, bas khalas. Ya salam, angalia yaani kuna kitu cha stahiki watu kikipigania kama hicho. Watu wakitizia wataka wapate cheo, wapate sijui waitwe Mr, waitwe sijui Mrs, waitwe sijui. Angalia raha hiyo. Makubwa zaidi. Wajua kule peponi kuna zawadi za wiki, kuna zawadi za mwezi, kuna zawadi za mwaka. Peponi kuna zawadi kila wiki, Ijumaa kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu. Kuna na zawadi za mwezi, kuna na zawadi za mwaka. Wewe fanya bidii uingie, wallahi peponi kuna raha sana. Sasa Binadamu ukimwambia bwana, wewe taka ufanye bidii uende kwa Mungu. Nende kwa Mungu mfanye nini? Mungu alitujua sisi kwamba kutajiwa kwenda kwa Mungu tu, kwa Mungu, kwa Mungu kutakuwa na masa, lakini uende peponi. Peponi kuna starehe, kuna nini? Yaani sisi wadhaifu wa imani angalau tutafanya ibada kwa kuwa na tamaa ya kuwa tutapata kuingia wapi? Peponi. Manake leo watu wengi ukiwauliza, we bwana, mbona wafanya sana ibada, watarajia nini baada ya kufanya ibada? Niingie peponi. Hakwambii nipate radhi. Ni kweli si kweli? Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, usiogope. Wengi wetu sisi twafanya ibada lengo tuingie. Hata tukiomba Rabbi tutie peponi, tuseme Rabbi tupe radhi zako. Wachache waomba radhi za Mungu, wengi tuomba pepo. Manake hii pepo ndio imetutawala. Sasa ndio ukaona hadithi nyingi zataja pepo pepo, kwa sababu wewe mwanadamu hamu yako mpepo, hamu yako sio radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa hakuna atakaye kuingia peponi na hajaridhiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa lakini Mwenyezi Mungu ametujua kwamba sisi tutapenda sana neno la pepo. Haya pepo watajie we Muhammad, kila ukiwatajia pepo, mwenye kufanya kitu kadhaa ataingia peponi, mwenye kufanya kadhaa ataingia peponi, mwenye kufanya kadhaa atapata radhi. Ah, bali kupata radhi ni yeye. Nikipata radhi ndio nimepata nini? Manake wewe leo nikikupa mfano, lao babako na mamako akwambia mwanangu, tumekupa radhi zetu, lakini huna kazi, huna kibarua. Haya radhi hizi mimi nifanye nini? Mimi nitaka kibarua, nitaka radhi. Tuko hapa. Yaani lao mimi nina kazi, ilikuwa mimi natakiwa nijiangalie hii kazi nilionayo Mungu airidhia? Kwa sababu si muhimu niwe na kazi, lakini ni muhimu hii kazi nilionayo Mwenyezi Mungu airidhia? Uko radhi mimi kwa kazi hii niifanye? Lakini alhamdulillah mimi nina kazi. Lakini hii kazi yako itakufanya wewe upate radhi za Mola wako? Sasa ndio tukawa tutatajiwa sana pepo pepo. Hadithi hii ni an Abi Abdullah Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhuma anna rajulan. Hadithi imepokewa na Jabir, huyo alikiitwa Abdullah na babake ni Abdullah. Abi Abdullah, yani alipozaa mtoto alimuita Abdullah. Babake alikiitwa Abdullah, yeye ni sahaba na babake ni sahaba. Anna rajulan, kwamba kuna mtu saala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, huyu mtu alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, huyu mtu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, araaita, hebu nielezee, idha sallaitu salawat almaktuba, nikiswali swala za faradhi, bas mimi nikiwa nitaswali faradhi tu, alfajiri nitaswali, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, wasumtu ramadhana, na nikafunga mwezi wa Ramadhani tu, sina sijui sita, sijui Jumatatu, Alhamisi, mimi mfunge Ramadhani tu. Wa ahlaltu alhalala, cha halali nikaitakidi hichi ni halali, nikakifuata nikakifanya. Wa haramtu alharama, cha haramu nikaitakidi hichi ni haramu nikakiepuka. Walam azid ala dhalika, sikuongeza tena, hichi halali na uimeze izae mwaka hono hono. Unajua katika miti ambayo kwamba Mungu ameijalia ina uwezo, mtende waweza kutoka nao hola ukaja ukaumeza hapa ukaendelea, kama umeanza kutoa matunda ukaendelea. Mtende si lazima umeze ukiwa mdogo, hata ikiwa mkubwa ukiumeza wapokea. Bora iwe ni ardhi ambayo kwamba yakubali mitende. Mungu amejalia mitende na uwezo namna hii, yani toa hapa, tia hapa, endelea. Yani kama minazi huku kwetu si ni minazi, toa mnazi amu lete Mombasa, weka, utaendelea. Sasa kukawa kuna mitende 100, Mtume swalla sallam akamwambia fukueni mashimo, mimi nitakuja mimi ndo nitafanya nini? Nitaizika. Wakaizika ile mitende. Lakini Sayyidina Ali bin Abi Talib akaona Mtume swalla sallam kuzika yote ni hata nimsaidie mingine. Mingine akaizika yeye Sayyidina Ali. Ile ile ziko na mitume yote ikazaa. Ile ile ziko na Sayyidina Ali sizae.
Ule Myahudi akamwambia Salman, kuna miwili haijazaa. Mtume akauliza ni vipi? Kuna mtu? Sayyidina Ali akamwambia Rasulullah, niliona umechoka nikaona nikusaidie. Akamwambia fukueni. Ikafukuliwa, akaitoa, akaitia tena kwa mikono yake kaza. Tumswalie Mtume. Haya si maajabu kwa Mtume swalla sallam. Mtume alitukua jito, mtu amekuja, ya Rasulullah, jito hili. Mtume akalishika akalirudisha. Yule jamaa asema lile lilokuwa limetoka likarudishwa na Mtume huona kushinda lile langu la asili. Lile ambalo halikuwahi kutoka wala halikujaliwa kushikwa na maradhi hata siku moja. Lile jito alitolewa kwa upanga, alipigwa upanga hapa likatoka, lile jito akalishika, Rasulullah, jito langu hili. Tatuletea na chai na maharagwe sasa hii hapa. Ya Rasulullah, jito langu hili. Mtume akamwambia nawilniha, nipe. Akampa, Mtume akalirudisha, asema hili laona zaidi kushinda lile lilozaliwa nalo, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa huyu Jabir, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikimpenda sana. Aliishi huyu takriban miaka 87, lakini mwisho wake alikuwa tongo maskini. 94, 94, miaka 94. Huyu alipokea hadithi nyingi, takriban hadithi 1540 alizipokea huyu Jabir bin Abdullah al-Ansari. Asema sa anna rajulan, kwamba kuna mtu huyu rajul ni Nu'man bin Qawqal al-Khuzai. Nu'man huyu maarufu akiitwa Qawqal, alikuwa ni kiguru. Aliwahi kuhudhuria vita vya Badri, akahudhuria na Uhud. Akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, umeona hii ngoma leo ilivyo, nataka hichi kiguru changu leo niruke nacho peponi, niwe ruka ruka peponi huko. Angalia huyu kiguru uko kwenye vita, na aya zimewateremkia wao, laisa ala al-a'ma wala ala al-maridhi wala ala. Mungu ameshasema mgonjwa hana shida, kiguru hana shida, hawakulazimishwa vita, lakini ya nini? Amwambia Rasulullah, mimi leo aqsamtu alayka rabbal izza la taghibu shamsa hatta ata bi'arjati hadhihi khudratul janna. Ya Rabbi, nakuapia leo jua lisizame ile chikiguru leo kisetesete nyasi za peponi. Fanya matezo. Leo viguru wetu hawaji misikitini kwamba kiguru, lakini kwenye siasa utakiona kitu na kiguru chake umo tu. Kwenye maandamano kimo, watu akila marungu kisha utoa mimi kiguru, walikwambia uyete huko, utakula rungu hivyo hivyo na uguru wako. Kwenye mambo ya dini uguru, kile kiguru hudhihiri. Kwenye mambo ya dunia husahau kama yeye ni kiguru. Angalia huyu Qawqal, Nu'man bin Qawqal al-Khuzai. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya vita akawaambia masahaba, inna Nu'mana dhanna billahi azza wa jalla khaira fawajadahu inda dhannihi. Huyu alimdhania Mungu khairi, akaipata ile dhana yake akaipata kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, ana inda dhanni abdi bi. Wewe ukidhania kwamba maisha yako yatakuwa mazito kwa Mungu, ni ile dhana yako. Lakini hebu dhania, mimi mwaka huu ndo mwisho, inshallah mwakani mimi natoboa. Lakini kweli usijaribu kwa mimi hukwambia siku zote, jaribu kwa kiongozi yoyote, lakini usijaribu kwa Mungu. Kwa Mungu yatakiwa uamini. Sisi wengi hatupati tuyatakayo kwa sababu ya kujaribu, kwa sababu ya kujaribu. Lau tungekuwa tuamini, wallahi tungekuwa twaweza kuliambia jabali toka maji likatoka. Lakini imani dhaifu.
Maswahaba walitumwa na Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam waende baharini. Kifika ndiani akapambana na simba. Simba amekaa barabarani. Simba kizia katikati ya barabara, jamaa akapiga breki. Mbona? Sema muone simba ule. Sasa simba, sisi Mtume alituambia tuende baharini, ametuambia tuende tusiende baharini, anasema alituambia tutafika baharini. Akaenda mpaka kwa ule simba, kamshika shikio. Ambaye hey, wewe ni kiumbe wa Mungu na sisi tumetumwa na mtume wa Mungu, tuache tuende tukatekeleze kazi yetu. Simba likafanya kitu huu, lakini ataka moyo baba, sio uende wewe huku haja kubwa na ndogo huku kutoka. Kuamini, amini. Haiwezekani mtume atuambie twende baharini alafu kutokee jambo njiani litubloki. Hakuna kitu. Angetuambia. Angalia wakati wa vita Ghazwatu Mauta, Jabir asema mimi nilijua kwamba mimi nitakufa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume swalla salama aliwaambia atashika bendera fulani, akiuawa ashike fulani, akiuawa. Maana yake Mtume hangezipanga hizi timu kwamba substitute ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii, ila kwamba hizi zitamalizwa. Mwisho akasema Allahu Akbar. Subhan. Yani huyu ni mtu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ndio ukaona kwetu Uswahilini wenye kuadhini mara nyingi ima utaona na madende au maduko au yani wale watu ambao kwamba watu wadharau dharau, maana yake ionekana hii shughuli. Ingawa Arabuni upiganiwa, wewe mwadhini wa Maka baba si mchezo, lakini huku kwetu, lakini hawa ndio watu kwenye Mtume swalla sallam asema atwalun nasi anaqan yawm alqiyama, watu watakaokuwa na shingo ndefu. Si maana wataumbwa na shingo ndefu, maana hakuna watu watakaokuwa waki ile kuonekana sana, ku shut out, shout out, sijui ile si kuna hizi rangi hata mahala ukiwa giza, kuna fulana ukizivaa, wana traffic wa leo huvaa zile reflector. Sasa ile reflector maana yake si ya rangi yake yafanya nini? Ya shout. Ni kushout sio? Hata kureflect ni kitu cha kukataza. Maana kama hii miwani yangu ni anti reflection, yani akataa mwangaza wa reflect, ukifika hapa wagonga ukarudi, si ndio? Yani kile kitu wewe kuna kanzu ukilivaa watu wote watakuona. Shut out. Sio kana shut up. Shut out, ehe. Sasa hapo ulikuwa na Kwani toka Ulaya mkwambia kwenda kusoma Kizungu? Toka Ulaya sasa nimekuwa bina. Kwani wewe ukaenda Arabuni ukirudi utaiona Kiarabu? Usiekane na sasa mimi nilikuwa hucha hapa maana yake ufanana nsiekane na shut up. Shut out, ehe. Sasa hawa wenye kuadhini wao ndio watakuwa waki shut out, yani watu wote, ule nani ule? Ule si ule Ashrafu? Watu wote umuona. Kwa sababu gani? Kazi yao walikitangaza neno la nani? La Allah. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, waman ahsanu qawlan mimman daa, hakuna nani? Mungu auliza nani? Maana yake hakuna. Sasa kuna mmoja naye alikuwa akiitwa Miskina, maarufu msikitini, kila mtu akija yeye ndo piga deki msikiti, watu wakaingia kuswali, akafa. Mmoja akamuona kwenye usingizi amevaa mavazi mwenyewe tena yuatamba, manake siwajua ile tamba, siwajua Maswahili kwambia maskini akipata usimalize, maliza kwa moyo. Siwajua tena, manake wajua mtu alioinukia katika utajiri si sana akitembea, yani yuatembea tafu, lakini mtu alikuwa maskini apate pate kidogo, vijihela kidogo, wewe angalia sana. Huoni wale ambao kwamba wameinukia kwao kuna utajiri kuonesha magari yao, kuonesha, lakini sana utawapata ni wale walikuwa hawana, sasa wapenda kuonesha onesha, badala ya kushukuru hawapenda kuonesha. Wale walikuwa hawana, mara nyingi weta mali. Ukiona watu wapenda kuonesha, sijui leo mmevaa nguo fulani, leo nimenunua gari fulani, leo niko hoteli fulani, yua huyu zamani alikuwa hana.
Lakini wale walozoea wakiinukia wao wako mahoteli haya 5 star, 7 star, 9 star, 10 star, hayo waonesheni. Lakini ukiona watu kila kitu cha uko kwenye Snapchat, cha sijui TikTok, cha yu alikuwa hana. Sasa huyu maskina ni mtu alikuwa duniani miskini akivaa kauka nkuvae nguo ni hiyo hiyo, usiku aifue, alale asubuhi aivae. Sasa ule umemwona, miskina ni wewe, mwambia dhahabatil maskana, ule umaskini umeondoka, alikuwa duniani, niko zangu peponi. Sasa angalia anatamba kweli kweli, hapo ndipo mahala pake pa kutamba. Utamba duniani we, mwisho enda kuntiwa motoni. Hela, hela una akili we, wewe watamba kumbe ndo zako motoni. Ngatamba ukiwa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alimuona sahaba kwenye vita vya Uhud, anatembea kifua mbele na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadhihi almishya fi hadha almawdhi' yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Tamba hini sehemu kama hini, yani kwenye jihadi. Mungu sio kwenye jihadi kila mmoja atataka kuwa wewe. Kwenye jihadi, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ataka ujioneshe baba. Umeona hata kwenye jihadi wale wazee wazee wameruhusiwa wapake rangi nyeusi, wanaonekane bado nani barobaro. Sio wewe kwenye jihadi onekane enda tabani salama. Mko chonjo. Yani Waswahili kwambia zita nini? Ndaro. Yani una mikwara ile. Yeye kwenye una trot namna hiyo. Yani mtu mwenyewe akiona kona kumbe ukifanywa yao. Alhamdulillah. Sasa huyu Kaukal alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, araaita, yani akhbirni, nipe habari ewe Rasulullah. Utakupewa habari yani, idha sallaitu salawati almaktuba, mimi ikiwa nitaswali zile swala za faradhi. Maktuba ni swala zilizofaradhiwa. Kutibat alaykum siyamu, yani furidhat alaykum siyamu. Kutiba alaykum alqitalu. Kutib ni kufaradhiwa, maktubu ni ilofaradhiwa. Nikiswali hizi swala tano, wasumtu Ramadhana, na nikafunga mwezi wa Ramadhani, yani wasumtu shahra Ramadhana, wa ahlaltu alhalala, yani nikaitakidi uhalali wa jambo la halali na nikalifanya. Wa haramtu alharama, nikaitakidi uharamu walilokuwa ni haramu na nikaliepuka. Sio, wajua kuna baadhi yetu sisi nasallallahu salama wa afya, uketi tukafikiria, lakini kwa nini bwana ikawa riba ni haramu bwana? Singekuwa tu halali. Hakuna neno kwa nini mavi yamekuwa hayafai kula, si wangetuatia tu tukala. Mbona uketi ukafikiria haya mavi kwa nini asingekuwa faa kula? Ufikiri uko kwenye riba nini, waona kuna faida. Ushawahi kumwona mtu amekaa miskini hana raha, ukimuuliza nini? Ah, wallahi ingekuwa yafaa kula taka ingekuwa raha. Taka haziliki, haziliki. Au sio? Au ukamwona mtu amepaki gari barabarani, una nini boss? Kwa nini gari yangu ya patroli isiweze kuingia maji ya kisima tu nkenda? Ikamla akili, kwa nini bwana watu, kwa nini gari ya petroli isitiwe diesel? Kwa nini? Mi bwana leo sijalala bwana, kuanzia jana nafikiria tu. Kwa nini ile gari yangu nikitia petroli? Mjapani amesema hii ya diesel, hii ni ya diesel. No doubt. Hakuna nikashi hapo, hakuna kujadiliana. Hata nikaja mimi Khalid ndugu yangu, hela jaribu safari moja tafadhali, mara hii ukienda Tanga hebu tia diesel ile gari yako, utakubali? Hata nikakutolea aya gani, we tawakkal ala Allah, piga bismillah. He, bismillah si mahala pake hapa. Gari wewe umeambiwa ni ya petroli, utie diesel, ati kwamba mimi tia diesel, bismillah, Mungu huko, utaichoma gari ya watu utaiunguza engine. Lakini kwa Mungu, kwa nini kawa mimi, mbona kwa nini kakatazwa nsimuoe mama mdogo? Wako Waislamu ukaa namna hiyo, yeye hataki kusema ile amanna billah wa bima jaa anillah ala muradi la.
Nimeamini aliyokuja kwa Mwenyezi Mungu na kila kilotoka kwa Mwenyezi Mungu kwa namna atakavyo yeye Mwenyezi Mungu, vile alivyotaka yeye Mwenyezi Mungu, mimi nimeamini. Lakini wewe huwezi kupinga, lakini bado wafanya nini? Wajenga questions katika akili zako. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini haifai kuoana wanaume kwa wanaume? Wako watu wanajenga, yani upande mwingine haulizi ya nini? Kwa nini iwe mimi nkinwa sumu sitokufa? Mimi naamini nkinwa sumu sitokufa. Ete sumu nini? Sumu hiyo. Sheikh bwana be kunwa sema bismillah alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai, na uno haina neno. Na kweli Sayyidina Khalid bin al-Walid, hadithi sahihi, aliambiwa nyiwe Waislamu mwasema kwamba ukimwamini Mwenyezi Mungu mwasema bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un, kwa jina la Mwenyezi Mungu la yadhurru, hakiwezi kitu kudhuru, shay'un fil ardi wala fis samaa, yani bila ya kwa Mwenyezi Mungu kusema hichi kitu kidhuru hakiwezi, mpaka Mungu aseme. Tunataka utuoneshe kama wewe waamini kweli hii sumu. Na hiyo sumu alopewa Sayyidina Khalid, yani ukinwa na kufa kabisa, hakuna tukupe kwa hospitali. Sayyidina Khalid alitukua bismillah alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un, akan na hakufa. Lakini usijaribu mpaka imani yako iwe kama imani yake. Ule bwana siku moja kwenye meli kulipotea mzigo, watu usafiri kwenye meli, jamaa sio tena mambo ya Kiswahili, lazima kiapo. Kiapo nini? Kuetwe shoka litwe motoni, watu wafanya nini? Walirambe. Muhisi kiapo hicho, uwekwa shoka motoni, kisha ukaambiwa kama wewe ukuiba ukiramba halikushiki. Yule alojepa sasa huko jamani, kweli amejepa, lakini kuna watu Mungu amejalia mjanja. Sasa ikifika wakati wake yeye kuambiwa, alimuuliza Sheikh, mimi na hakika wewe hukuiba, hebu lirambe. Sheikh huwafanyia watu, lakini ndio amepewa mziki wa nguvu. Sheikh ana yakini mimi sikuiba, lakini ni kweli. Unajua kuna masala mengine ni kweli, ikiwa kujepa ukiliramba hutochomeka. Hapo ndo mazito sasa. Ha? Sheikh jasho laanza kutoka. Sheikh, tuomba wewe mwanzo ufanye nini? Ulirambe ilo shoka. Sheikh, kwani mimi si tuna hakika 100% wewe kufanya nini? Hujaiba, lakini anza wewe kuramba. Bwana ika imekula kwao. Shekhe kuramba na yeye na mimi sikubali. Paka shekhe aanze. Si huyu ni shekhe, nyinyi mna shaka shekhe ameiba. Watu astaghfirullah. Astaghfirullah, la la Muhammad. Hasha. Yaani wakamwepushia shekhe kama shekhe, basi shekhe hajaiba. Shekhe kwani kaiba? Shekhe hajaiba. Kaanze yeye shekhe atuoneshe mfano, litiwe motoni tena shekhe lirudishe tena motoni, maanake limeanza kupoa poa. Ha? Akakata. Sasa sisi wengine Waislamu kuna mambo kidogo ya lakini nini? Udhaifu wa imani. Wallahi imani yafanya mambo mengi sana. Ukielezewa, na ni tabu kuweza kuamini hivi vitu ikiwa wewe hujaweza kufikia kwenye imani. Na ndio angalia Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu, siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka safari ya Isra na Miraji, Abu Jahal akamwambia, umesikia rafiki yako huyo? Nani? Muhammad. Nani? Utamwambia yana kwenda Baitul Maqdis. Ha? Sayyidina Abubakar akamwambia, in kana qala faqad sadaq. Kiwa amewambia ni kweli. Hakuna ankwenda Baitul Maqdis jana usiku na anrudie hapa. Maadamu amesema ni kweli. Angalia imani inavyofanya. Wale wengine mpaka alikwenda vipi sisi? Yaani wewe mtu akwambie, oe, maona Ustadh Izudin, Sheikh Izudin jana alikuwa Amerika kwenda kutoa darasa, na leo adhuhuri leo hakuja kuswali Ijumaa hapa, alikuwa Amerika akitoa darasa. Ha? Vipi? Alikuwa Amerika kwenda Amerika kutoa hutuba, leo amehutubu Amerika, Texas kule. Ha?
Na anrudi hapa magharibi akaswalia na sisi hapa. Do. Hiyo kali. Lakini nikikwambia jamanini, leo ajabu bwana, mmelala si mmeota mimi niko mmekwenda Australia, niko Sydney nikahutubu. Kuna mtu atashangaa? Nimeota leo nilikuwa kwa Sydney, wakujua Sydney? Australia, mbali kushinda hata Amerika. Nilikuwa Sydney haswa, ndege ataka karibu masaa 19 au masaa 20. Nilikuwa huko mmehutubu huko. Kuna mtu atakataa? Lakini ningekwambia nilienda haswa wapi? Amerika au Marekani? Manake kuna Amerika, kuna Marekani, kuna na Amerika. Si kwa Marekani huyo ameenda Marekani. Sasa lakini imani ikiweko litakalo kukutoka, ikiwa amesema, ikiwa alinena, faqad sadaq, ni kweli, haiwezekani. Huyu hawa wameambiwa wameenda Baitul Maqdis, wangeambiwa wameenda mbinguni, hao wangefanya vipi? Unaona? Sayyidina Bakar akamwambia mimi natarajia anielezee habari za mahala zaidi ya hoko. Nyinyi mwashangaa Baitul Maqdis? Chembe cha Swahili ukishangaa ya Firauni kuna na ya Musa. Kuna habari za mbinguni, wewe uyaamini za ardhini, utakubali hizo za mbinguni? Sasa imani, mara nyingi sisi tunatofautiana katika matukio. Vipi imani yako? Unapoamini kwamba uwezo wa Mungu, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Usipoamini, nimalizie. Yule shekhe alitoa darasa akasema, akawaeleza faida za bismillah. Mmeshakitoa sana hichi kiswa, lakini wengine nao wakipata. Shekhe akatoa darasa akasema, bwana, bismillah ina faida nyingi. Moja katika faida za bismillah kwamba mtu lao akienda madubaha pale akapiga bismillah, sikia mzee Hamid, akapiga bismillah atatembea kwenye maji mpaka upande wa pili. Pale darasani kuna mtu mvuvi miskini ana kijidao chake kila siku enda nacho, pata tabu na kijidao mpaka huko akuvua. Akaona, lakini wajua kuna watu wengine ukisema neno yalichukulia serious. Wale wengine hawa waliosoma soma sana hawa ndo takuwaje bwana? Lakini akiambia mzungu bwana, siku hizi anatoa viatu kivaa utatembea juu ya maji, akwambia wazungu wameendelea. Mungu ndo hajaendelea, lakini mzungu ameendelea. Ule mzee bwana asubuhi akatukua chambo chake na kigunia chake, bismillah, akaenda paka mwenyewe asimama juu ya maji avua yatia. Akirudi hana tena mambo ya kidau, wale samaki akatoa, alonipa hii dua nani? Sheikh, kampelekea naye Sheikh akitoweo. Zamani hayo. Sasa yao mpe mtu hata dua dawa ya kensa akupi chochote kubwa. Pengine bangi inaweza kuambia Sheikh, asante, siku moja ulinifaa bwana, shukran, ndio imetoka imekula kwako hiyo. Sasa ule shekhe akawa yashangaa, kila siku mke wake umwambia bwana, uniletewa samaki, kila siku uniletewa samaki. Siku hiyo akamwambia mke wake, huyu anayeleta samaki akija mwambie afanye nini? Anisubiri. Yule bwana akasikia, akaona labda shekhe kuna dua nyingine atakumpa, ukifanya hivi samaki waja wenyewe. Akamsubiri. Shekhe alipokuja akamwambia, bwana, mimi napa samaki siku zote, hawa samaki wa nini? Akamwambia shekhe, mimi nilikuja darasani kwako ukatupa faida ya bismillah kwamba mtu akipiga bismillah atatembea juu ya maji. Sasa mimi kuanzia siku hiyo situkui tena kidau. Nilikuwa mimi nakodisha kidau kwenda kuvua, nampa samaki mwenye kidau. Sasa mimi sina tena gharama ya kidau, nakuletea wewe samaki. Shekhe akasema kumbe kweli. Shekhe siku hiyo akatoka na majuba yake mwenyewe bwa, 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 mpaka Likoni pale, bismillah du, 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 na shekhe hajui kuogelea sasa. Sasa watu wakawa, huyu shekhe ana wazimu, anjivalia vizuri, feri iko yata kuingia majini. Jamaa wakamuokoa baada ya kumtoa yale maji, akamuuliza nini? Ah, nilikuwa ninakuja kuijaribu bismillah. Umeona, yule aliamini, shekhe akafanya nini? Akajaribu. Yeye shekhe mwenyewe wapa watu, lakini mwenyewe hajaamini. Kwa Mungu siku zote amini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.
Atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.